Mambo mazuri kabisa, natumai kwamba uko sawa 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 kabisa. Bila shaka mafunzo maishani, mafunzo mbalimbali ambayo tunajifunza katika maisha haya. Now, kuna video mbili ambazo nilikuwa nimerekodi za humble beginnings. Nikafanya part 1, part 2, nataka kufanya part 3. Maanake pia ni katika mafunzo maishani ya kwamba wakati ambapo uko pale pale chini, unajua wengi wetu tumeanzia chini sana, na nikasema ya kwamba ni wengi tu ambao huwa tunaanzia pale chini, percentage kubwa, asilimia kubwa tunaanzia pale chini. Labda wewe kama umezaliwa katika familia ambayo haidhuru, unajua. Lakini sasa utapata ya kwamba wakati ambapo uko pale chini, nikiwa nafanya part 3 ya jambo hili la humble beginning, ndio kuna wale watu ambao walikushika mkono ya wakakufanya uomoke, wakakufanya usimame imara, wengine wakakusaidia ukalipa rent, unajua. Na unapoangalia nyuma, si kwamba umewasahau, lakini wapo tu, wapo watu ambao walikusaidia ukafika mahali ambapo umefika sasa hivi. Now, sehemu yangu ya tatu ya our humble beginnings katika mafunzo maishani, nimeona watu ambao walikusaidia ukiwa pale chini, sasa hivi wamekuwekea, unajua wamekuwekea conditions. Wanataka na wewe nawe ukae ni kama ambaye unarudisha mkono, ya kwamba nilikusaidia, kumbuka mimi ndo nilikuwa nalipa fare yako, ya kumbuka mimi ndo nilikulipia rent, kumbuka mimi ndo nilikuwa nakununulia viatu mpaka lunch, unakumbuka? Sasa wanaweza kukumbusha hizo nyakati. Kwa hivyo wanataka na wewe urudishe mkono. Unanipata? Wanataka urudishe mkono. Ya mwingine anasema, oh, tuma tithe yako kwangu, oh, nimepatwa na hili tatizo, wewe nilikulipia nyumba na wewe pia kuja unilipie nyumba miezi kama miwili. Unapata, just because alikusaidia wakati ambapo ulikuwa pale chini. Sehemu yangu ya tatu ya mafunzo maishani kuhusiana na our humble beginnings. Nataka niweze kuzungumza na wewe ambaye ulisaidia mtu akiwa pale chini. Angalia, ulimsaidia kwa roho moja ya na Mungu akakupatia uwezo wa kumsaidia wakati ule. Tenda wema na uende zako. Unajua, tenda wema na uende zako. Sasa wacha kumwekea vikwazo ya kwamba oh, wewe siku hizi hata sikuoni, siku hizi unipigii simu, siku hizi naona. Alafu wengine wanaanza kusema kwamba sasa uliinuliwa, ulipoinuliwa ukanisahau, ukainuliwa ukatusahau. Si vile. Unajua pia Mungu ni wa kubadilisha viwango, wa kupandisha watu viwango. Ukiona ya kwamba ulisaidia mtu na sasa hivi labda ako kiwango juu yako, unajua labda ameenda kiasi chako juu, usiweze kumleta chini, kumwambia pana, wewe nilikusaidia na wewe pia nisaidie. Unaanza kumshusha chini, unaanza kumuonesha ni kana kwamba ako na deni lako. Ulimsaidia, mwachilie, wacha aende zake na wewe uendelee kubarikiwa jamani, eh?